Siku mbili tu baada ya muungano wa NASA kutegua kitendawili cha atakayepeperusha bendera yake kwenye kipute cha urais mwezi Agosti, zimefichuka siri za nipe nikupe iliyojiri pembeni kuhusu ugavi wa mamlaka na mpangilio wa timu ya upinzani. Lakini wahenga walisema aliyeumwa na nyoka akiona ung'ongo humshtua. Mkataba uliozinduliwa siku ya Alhamisi ukiweka bayana kuwa kinara wa ODM Raila Odinga atawania urais mara moja tu, na iwapo atafua dafu ahudumu kwa muhula mmoja tu wa miaka 5 na kuwapisha wenzake kuanzia mwaka 2022 ili nao wajaribu bahati yao.
Na mimi nitakuwa Joshua ya kupita na nyinyi mto Jordan na kuingia katika Canaan. Nikifika huko kazi yangu itakuwa imekwisha. Sawa? Na hawa ndugu yangu mimi nitashika mkono tukielekea mbele huko.
Na hata kama atakosa kufunga goli katika jaribio lake la nne, mkataba wa NASA uliowasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa Lucy Ndung'u umesema Odinga sharti awapigie pasi wenzake ili nao wajaribu kulenga.
Na watu wameona wazi yale ambayo tuliandikiana. Ni wazi kabisa. Sasa mjamaa rafiki yangu Raila ni msimu mmoja peke yake. Nataka ndani ya huo msimu pia kuna yale maelewano mengine ambayo tunazidi kuzungumza. Yeah?
Kabla ya NASA kumzindua mgombea urais wake, mtafaruku uliibuka kati ya ODM na Wiper kuhusu mkataba uliotiwa sahihi kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2013. Katika mkataba huo, Musyoka angemuunga mkono Odinga mwaka 2013, naye Odinga ampige jeki mwaka huu. Baadhi ya wandani wa Musyoka wakidai alichezewa shere, msimamo wanaoshikilia hata sasa.
We thought Kalonzo would be the presidential flag bearer. Now, do you want us to vote again for Raila and not Kalonzo? So these are hard questions, and that's why I'm saying it's good to be sincere, speak the truth and shame the devil.
Please ignore those statements as expressions, perhaps of Mheshimiwa Nyenze having wanted me to be the flag bearer, and I know his feelings. But now I have to call him to order.
Ingawa Odinga katika hotuba yake siku ya Alhamisi aliahidi kuwa nahodha wa kikosi cha NASA kwenye mechi ya mwezi Agosti na kuwapokeza usukani wenzake katika kinyang'anyiro kifuatacho, swala ibuka ni je, ataweka ahadi hii ama utamu wa buyu la asali ya urais utampa ari ya kusaka muhula mpya Ikulu?
But what I know is that Raila is true to his word. That if he says it's going to be a Joshua and hand over, he used certain words that he in serikali ya mpito, this is he in serikali ya mseto, and in the context in which that language was used is because he clearly wants to hand over to the next person or another person within the coalition.
Ahadi hii ya Odinga kuwania urais kwa muhula mmoja tu na kuwapokeza usukani wenzake kuanzia mwaka 2022 iwapo atafua dafu au kubwagwa, ndiyo ilichangia pakubwa uamuzi wa Musyoka kuwa mgombea mwenza, licha ya hapo awali kusisitiza sharti aipeperushe bendera ya NASA. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.